Alright, tunaenda kwenye mapumziko mafupi, bado tuko na Bwana Albert Msando, mwanasheria wakili. Hapo anazungumza kuhusu misingi ya watu kuhama vyama, anazungumza hapo. Labda tuulize nao kwako swali, wakati umehama ACT, je, kiongozi mkuu wa chama Zitto Kabwe alipokea vipi wewe kutoka kwenye chama cha ACT? Na leo hii baada ya kushiriki kama mwanasheria wake, lakini kama mwenzake kwenye masuala ya siasa, uhusiano wenu uko vipi? Tukimaliza tuende kwenye mapumziko mafupi.
Sawa. Unataka nijibu sasa hivi?
Na yes, alafu tuende kwenye mapumziko.
Ah, okay. Cha kwanza nilifikiri nirudi baadaye.
Yes.
Nikiri kwamba sijazungumza na Zitto kabisa toka nilipohama chama. Na vile vile sikuwa nimemshirikisha kwamba nahama kutoka ACT. Uhusiano wangu na Zitto ni urafiki, na pia vile vile tumefanya siasa. Na yeye ndiyo ambaye ameniintroduce kwenye siasa, kwa sababu Zitto ndio aliyenipeleka mimi Chadema, ambapo tuliingia Chadema, yeye alikuwa tayari ameshakuwa mwanachama tukiwa chuo kikuu cha Dar es Salaam. Sasa kwa sasa hivi mimi binafsi kama mimi sina tatizo lolote na Zitto kama Zitto, na wala sina ambacho na kipinga dhidi yake kwa sababu tu nimehama kwenda CCM. Kuna mambo mazuri sana ambayo ameyafanya na anaendelea kuyafanya, na kuna mambo mengine ambayo anafanya ambayo mimi sikubaliani nayo. Sasa itakapofika wakati ambapo mimi na yeye tutazungumza, then naweza nikajua kwamba na kwa upande wake yeye anafanyaje. Lakini nilimsikia wakati anazungumza alisema kwamba hizi ni siasa na anawatakia kila laheri ambao wamehama, na hajazungumza jambo lolote tofauti kusema kwamba labda uhusiano wetu utakuwa umeyumba. Kwa nini? Inawezekana tu kibinadamu kwamba ni mtu ambaye tulikuwa tuko karibu sana, nimekuwa wakili wake, nimekuwa rafiki yake. Sawa. Mimi ndio niliyempa jina mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo inawezekana kama ilivyokuwa kipindi nilivyotoka Chadema, kwa sababu nilikuwa karibu sana na Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ilipita kama mwaka hatujazungumza, lakini baadaye ikafika ikawa kama ni mambo ya siasa na maisha yakaendelea kama kawaida.
Kwa hivyo hujamsaliti Zitto?
Hapana.
Lakini hamjazungumza tu.
Hatujazungumza, lakini sijamsaliti kwa sababu sasa mimi nasimamia yale ambayo naona ni sahihi na yeye anasimamia kwake ambayo naona sio sahihi.
Kwa hivyo uko tayari kuwa wapinzani wawili? Wewe na mtu ambaye amekuintroduce kwenye siasa, amekuintroduce kwenye chama, ni rafiki wako mkubwa, mwanasiasa rafiki yako, alikuwa client wako, uko tayari kupambana kama wapinzani wawili?
Yes, very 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 ready, kwa sababu hata hapo before mimi na Zitto historia yetu ya kupingana tumeanza toka chuo kikuu. Zitto alitaka kunipindua mimi nikiwa spika wa bunge la wanafunzi, yeye akiwa waziri mkuu, na baada ya hapo tena tukarudi tukafanya wote kazi kwenye serikali ile ile na tukaendelea kuwa marafiki. Hata kwenye vyama kuna saa kabisa namwambia kwamba bwana, katika hili hapa hapana, nadhani hili kidogo umeenda overboard. Kwa hiyo upinzani sio uadui, upinzani sio chuki, ni kwamba yeye atajenga hoja yake na mimi nitajenga hoja yangu, and then tutaiweka kwenye mzani kwamba nani ana hoja zaidi. Hicho ndio ambacho tunapingania, na siamini kwenye siasa za chuki kwamba kwa sababu huyu ameenda kule basi nimchukie kama watu wengine wanavyojaribu kufanya. Upinzani sio uadui wala chuki.
Okay, asante sana. Tunarudi baada ya muda mfupi, tuko na Bwana Albert Msando. Tunarudi kwenye maswali yako, na sasa tukirudi hatuingii kwenye masuala ya siasa. Sio siasa vya vyama, lakini